Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, ni siku nyingine tena. Leo hii nimekuja nyumbani ama mtaani kwa kina Happy. Nimewaamsha na nimeamua kufanya hivyo kwa sababu ya kutekeleza kile ambacho ndugu zetu ambao mnatazama mnapenda tukifanye. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu waliniambia ni watafute wakina Happy, ambapo ni kuna Happy pamoja na Tina ambaye ni mtu na dada yake, tuzungumze nao kidogo kwa sababu imekuwa ni muda mrefu sana tujaongea nao. Happy yuko hapa, Tina yuko pale. Happy, vipi?
Safi, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Za maisha?
Nzuri, nashukuru Mungu.
Mbona zidi kuwa mfupi?
Amna.
Shida nini? Sasa ulivyoweka hivi nguo zako unafanania na wale watu wa Misri wa zamani wale.
Kina nani hao?
Kule enzi zile za kina nani, wakina Firauni na nini, kwenye uongozi wao wanawake walikuwa wanavaa nguo zinataka zifananie rangi na wewe hivi na hata jinsi ulivyoweka. Si fresh ama?
Poa.
Niambie, lakini maisha kwa jumla vipi?
Maisha namshukuru Mungu mazuri.
Mazuri. 2025 mwezi wa kwanza, maisha mazuri.
Kabisa.
Hatari. Tina, vipi?
Shwari.
Kwema?
Kwema, za kwako?
Mbona sasa unaficha macho? Shida iko wapi?
Ah.
Hautaki watu wakuone?
Naumwa macho.
Sasa wewe kwa nini unaangalia taa?
Sasa mimi naangalia macho.
Nitazame mimi.
Ah.
Nitazame mimi.
Haya.
Mtazamaji, Tina ni binti ambaye anaona aibu wakati wote toka tumeanza kumuhoji kipindi kile wakati mamao yupo mpaka amekuja kufariki, ndio binti ambaye anaongoza kwa aibu. Yani hawezi kuangaliana na mtu, hawezi kuangalia kamera, hapendi kuhojiwa, hapendi chochote yani. Kwa hiyo anakuja tu kwa sababu mimi ni kaka yao, wameshanizoea, tuko nao kila siku, tushazoeana kwa miaka yote hiyo, mwaka wa tatu sasa hivi. Kwa hiyo amezoea tu kwenye hiyo situation, lakini ni binti ambaye anaona aibu sana. Huyu hapa anaga aibu na kiumbe chochote. Anaongea muda wowote, saa yoyote, ukimkuta yuko bize. Hivi wewe Happy hauna aibu na mtu yeyote? Yaani hauogopi, haujifichi. Mtu yeyote ukiwa unaongea naye unamkazia macho kabisa. Kuna wakati unakaaga unamshauri dada yako, unamwambia mbona acha maibu hayo.
Ah, siwezi mshauri.
Unadhani ana faili akiwa katika hali hiyo?
Ah, wewe unaweza kumuona yupo. Mbona mimi namuona ni wa kawaida, ni hana aibu.
Haogopi ogopi watu?
Haogopi.
Jambo linaenda.
Sawa, nataka nifahamu kwa ujumla, kwa sasa hivi mnaendeleaje na mnafanya kitu gani kwa sasa kwa ajili ya kuweza kujipatia chochote kitu kwa ajili ya familia yenu mliokuwa nayo?
Tunamshukuru Mungu kwa maisha mazuri. Hatujawahi lala na njaa. Sasa hivi da tunajitafutia kipato chetu wenyewe.
Maisha mazuri.
Namshukuru Mungu kwa hapo.
Unajua ni neno zito sana.
Ni zito ila kusema kwa hatujawahi kulala na njaa. Mwaka uko poa.
Na mpambanaji ni nani ambaye anahakikisha watu hawalali njaa mwaka unaanza mpaka unamalizika?
Ah, ni wote.
Wote. Wakati tunapiga story hapo ulisema kwamba una familia kubwa. Familia yako ni ipi?
Familia yangu mimi nina binti mmoja na mdogo wangu, na mdogo wangu, na kakaangu, na dadangu, ndo familia yangu.
Kwa wewe ndio bosi wa nyumba pale kwa asilimia kubwa.
Ah, wote.
Mbona unaficha saa hizo? Wewe ulikuwa unasema.
Amna. Wote.
Wewe na Tina, nani ambaye anaacha hela matumizi kila siku asubuhi? Tina, toa mkono basi watu wakuone. Wewe na huyu nani anaacha hela kila siku?
Tunatoa wote sawa kwa sawa.
Kweli?
Eh.
Mbona kama unajiwahi Tina?
Ndio sijiwahi.
Wewe unatoa shilingi ngapi asubuhi na mwenzako anatoa shilingi ngapi?
Nategemea kama kuna unga hujaisha tunatoa hapo hela chai ya mboga imeisha.
Eti kweli?
Eh, wote. Sawa.
Kuna kitu.
Ah, mna kitu wote.
Kweli?
Eh, wote. Wote. Sawa sawa, wote.
Ni wote. Mbona sasa ulisema kwamba kila siku unaacha 7,000 asubuhi?
Eh, tunatoa wote, akiwa nacho anatoa, nikiwa sina.
Kati ya wewe na huyu nani ambaye anafanya kazi na nani ambaye anabaki na watoto nyumbani?
Ni mimi.
Wewe ndio unafanya kazi. Tina anabaki na watoto nyumbani.
Ndio.
Wakati huo Tina ambaye anabaki na watoto nyumbani bado pia anatoa pesa ya matumizi. Anaitolea wapi na afanye kazi?
Hapo sasa pengine muulize yeye.
Tina, sogea kwa mwenzako. Wewe unatolea wapi pesa na ufanye kazi?
Napata.
Toa basi mkono bwana. Kwani unaogopa nini? Hauogopi chochote? Haya, unatolea wapi pesa wakati haufanyi kazi?
Napata nasuka watu.
Tina, mbona hujui kusuka hayo?
Wee, kakwambia nani? Nywele za bukubuku hizi za mkono nasuka vizuri.
Eti ni kweli?
Hapo tena nitakuwa mbea, nitaambia ule muulize tu mwenyewe.
Ongea ndio.
Sema tu epi.
Za mkono nasuka.
Afu epi inabidi uwe upande wangu mimi. Wewe unajua sometimes ananidanganya sana.
Kusuka anajifunza niseme. Sio kusema eti ni fundi ile Concord. Akasuka nywele imenyoka, wewe mtu anaweza kusuka nywele. Hebu niangalie.
Rasta nasuka lakini nasokota mikia.
Wewe unanisuka nywele hizi?
Hayo madudu ndo kakusuka yeye?
We nywele mbili hizo.
Sasa nywele mbili mimi sijasuka bado. Sasa nimejifunza.
Alikusuka lini hizo?
Hizi. Kasuka jana nimefumua ndo kasuka hivi.
Kwa maana yake hizi nywele zimesukwa jana hizi.
Nimesukwa jana.
Mbona kama kuna zingine zimeachwa achwa hivi?
Si ndo fundi anajifunza taratibu jamani dadangu.
Sasa anapatia wapi pesa za kugawana? Unajua mwisho wa siku hapa uongo utajitenga hapa. Anapatia wapi pesa za kuweza kuhudumia hapa mkagawana sawa kwa sawa wakati uenda kufanya kazi?
Sasa hapo hilo swali muulize mwenyewe sije nikafika nyumbani.
Yeye hajawahi kuambia hata siku moja. Sija kukumind it means unajua anapotolea pesa lakini hauwezi kusema kwa sababu upewe ruhusa.
Akinipa ruhusa nasema.
Aseme?
Sema.
Sisemi.
Sema bwana.
Yeye atajibu mwenyewe.
Eti wapi? Tuseme tu na kweli Tina, unatolea wapi pesa za kuweza kuhudumia familia?
Bwana, mimi muda mwingine naitwa njoo nisaidie kusokota rasta mikiani nasokota nikipata 5,000 4,000 napata.
Hapo hapo.
Labda hujaenda kwa shemeji, hajakutumia la matumizi. Unajua sasa hivi.
Hivi yule jamaa bado uko naye mpaka sasa hivi? Ni kweli yuko naye yule baba nani? Baba nani? Yule alozaa naye.
Yule. Kuja kama moja mara moja.
Lakini hawapo kwenye mahusiano tena.
Kuna muda unajua unoko nao niache. Kuna muda kidogo, kuna muda zina change, unarudi gia inarudi.
Yani wanaachana, wanarudiana. Wanasema watu wanaopendana sana mara nyingi waga wanagombana, wanapatana hivyo hivyo, wanaachana, wanarudiana.
Anaweza mwanamke asimpigie simu. Akakaa akipigiwa simu apokei, unaona ndinga ndinga imekuja hapo.
Vipi, mbona upokee simu yangu?
Mimi sikutaki, asikii, ngumi.
Jamaa huyu ndo anamwambia kwamba mimi sikutaki.
Ngumi zinaanza kulika.
Wanapiganaga kumbe?
Jamani.
Ndio maana namuona bouncer, kumbe kavimba kwa kipigo.
Hapana.
Una shida gani kwani? Mbona sikuelewi?
Hamna.
Au nitoe anakuja?
Bwana,
Sema tu, au ndo anakuja sasa hivi?
Mimi naongea watu wamekaa.
Sasa kukaa kuna au una mtu wako pale. Sasa shida iko wapi?
Sasa wanatushangaa sisi.
Achana nao, kwani una shida nao? Tina, turudi kwenye uhalisia, tupunguze mzaa. Mimi nataka nifahamu. Kipindi chote upo nyumbani na mara zote nikija nakukuta tu upo nyumbani. Alafu Tina unanenepa, haukondi, na sijui kazi gani unaifanya na sijui kwa nini umeridhika na haya maisha yaliyokuwa. Nikicheki kuna namna yoyote, kuna mtu ambaye unaweza kumwambia bwana anakuambia leta hela nyumbani hapa na akaleta.
Hamna bwana.
Baba mtoto wako ukimwambia tusiongee lazima atakuja nyumbani kama ambavyo amesema hivi. Unadhani kwa sababu gani anakuja nyumbani?
Sijui, ila muda mrefu sasa hivi sina mawasiliano naye.
Inaonekana wewe ndio umtaki lakini anakupenda sana.
Ndio.
Sasa kwa nini unamkataa mtu ambaye anakupenda?
Basi.
Wafungishe ndoa.
Kwani wewe ulikuwa unapenda kuwa na mtu ambaye hakupendi ama ambaye anakupenda? Wewe ukasema tu tuwafungishe ndoa, hana kosa.
Sijui.
Si mdogo wako amekutakia mema.
Mimi sitaki bwana.
Amesha kuchiti huyo jamaa?
Nani? Atajua mwenyewe huko.
Ushawahi kumkamata labda umemfuma kwamba amekusaliti yuko na mwanamke mwingine?
Sijawahi.
Hakutumii pesa labda pale ambapo anapata kwa ajili ya mahitaji ya mtoto wako?
Alikuwa anatuma.
Sasa kwa nini haumtaki aliyekuwa ni mtu ambaye anajitahidi sana kuhakikisha unapata mahitaji yote?
Ana vurugu. Ana vurugu.
Vurugu gani tena?
Matusi, matusi na yeye.
Anakuaga na kutukana sana. Anakupiga pia, nasikia mnapigana sana.
Tunapigana ndio.
Yule jamaa kakomaa yule. Yule unaweza kupigana naye yule?
Tunapigana naye ndio.
Huaga mara nyingi mnapigana mkiwa mpo wapi? Nyumbani kwenu papa ama ukienda kwake?
Tunafika pale nyumbani alikuja. Tulipigana pale nyumbani.
Ngumi kabisa hivi.
Ndio ngumi.
Sababu ilikuwa ni nini mpaka mkafikia hatua kupigana?
Sasa kapiga simu sijui sipokei mara sipatikani.
Serious?
Siku nilienda Mbezi kununua vitu. Ndio. Akanipigia simu sikupokea. Nyumbani nimemkuta kaka.
Okay. Kwa maana yake mazingira ambayo alikuwepo ni kwamba ilifikia tu hatua mkaamua mwanze kupigana kwa sababu wewe haujapokea simu.
Ndio tukaanza.
Wewe hukumwambia bana usio unakuja nyumbani aidha.
Ni mara kibao sana. Sasa hivi kidogo ndo akanyage.
Jamaa anakupenda sana, yule utasababisha jamaa tu ajinyonge unajua.
Sasa ndo vizuri ile ubwabwa.
Usimfanyie hivyo.
Ubwabwa msiba tena ulikuwa mtamu.
Tena na nyumbani siku ile mama yako amfariki, alikuja akajitambulisha.
Ah, mimi sitaki bwana.
Mimi naitwa Shemi.
Kwani sababu kubwa ndo hiyo tu moja kwamba ni mkorofi. Okay.
Anatusi.
Ana matusi. Wakati mwingine amani ni bora zaidi kuliko mavita eh. Kwa hiyo at least wamechagua amani, haijalishi umezaa naye mna mtoto na kila kitu. Sasa baada ya wewe kuachana naye, kwa nini akikupigia simu upokei na wakati unajua ana mtoto wake kwa?
Sipokei.
Sasa huoni mahusiano yako wewe yanaingiliana vipi kwa mtoto wako? Yaani kwa nini mtoto wako mpe adhabu ya kutokuongea na baba yake kwa sababu ya mapenzi yako wewe tu na mtoto wako?
Nampigia bibi yake ndo naongea naye.
Sasa bibi ndo baba.
Ah ah.
Bibi anaweza akachukua nafasi ya baba.
Mimi sitaki kuongea naye bwana.
Yaani hapo haijaeleweka. Umesema baba afanyeje?
Bibi, yani baba, nilichozungumzia ni kwamba kwa nini yeye hapokei simu wakati ile baba na mtoto wake kwa huyu dada yako.
Sina hapo, yani shida inakuwa kama apokee si anapokea. Anatakiwa mwezie hali ya mtoto wake. Anaweza huyu asipokee, alafu akampigia bibi yake asipopokea, akaambia asipokee. Simu ya majeni ikipigwa asipokee.
Sasa wewe kwa jinsi unavyoona wewe anavyofanya, mshauri mbele ya kamera na watazamaji wanaangalia hapa, unadhani vizuri anachokifanya kutokupokea simu ya mtu ambaye tayari ni mzazi mwenzake, no matter hajamuoa na nini, lakini tayari ni mzazi mwenzake, ni vizuri?
Kuna muda inakuwa sio vizuri, kuna muda inakuwa ili kuepusha shari inakuwa vizuri.
Wewe ushamshuhudia jamaa amekuja mara ngapi hapa kwanza kuzichapa na Tina?
Christmas yenyewe tu ilikuwa tarehe 24.
Sasa ndio hiyo
Tarehe 24.
Kumbe zimechapwa hadi mwaka huu.
Ndio.
Tuseme ilikuwa tarehe 20 na ngapi?
Sasa ndio huo.
Tuseme Christmas tayari.
Yaani mkesha wa Christmas.
Saa 6 usiku ndo tumerudi.
Nilikuwa bado. Bado. Bado kuna afya.
Ndo tu. Ilikuwa basi tarehe 24 saa 5 usiku tumerudi pa.
Ilikuwa kwenye tarehe 20 24, kwenye 22.
Wewe nguo tumenunua tarehe 24, kesho ndo Christmas, nguo zikalika mle ndani nini?
22.
Tarehe kesho ndo Christmas, afu leo ndo tarehe 24, si ndo mkesha? Ndo siku hiyo ngumi zikalika.
Wewe ulifanya nini sasa hapo baada ya kuona huyu na mzazi mwenzake wanazichapa?
Nigombezea na mimi nikachanganya humo humo kwenye group, nikasema mimi na ule tu mmoja nkati. Aka.
Nani alimshinda nguvu mwenzake kati ya huyu dada yako na yule mzazi mwenzake?
Alishindwa mna, tuseme hakushindwa mtu.
Kwa hiyo ngoma zilikuwa draw.
Sasa tukagombelezea pale.
Mkaamulia. Tina, haya maisha yatabadilika kweli?
Nitabadilika ndio.
Unadhani kuna kitu gani ambacho nakiamini kwamba kitakuja kubadilisha mfumo wa maisha unaoishi sasa hivi?
Ah, mimi sitaki mtu anifuatilie kwanza.
Kwa sababu una makando kando.
Soma kando kando, sitaki mtu. Maana mtu kanifuatilia sana. Yaani kupigia simu matusi cha kwanza. Kwa sasa sitaki kufuatiliwa, kwa sasa hivi nipo huru.
Unajua ukiwa unaongea hapa sasa hivi hakikisha unaongea ukweli, kwa sababu Happy hajawahi kunitupa mimi kwenye swala la kuongea ukweli. Atahakikisha anaongea ukweli wote. Happy anachokisema huyu mbona kama wewe mwenyewe hujamuelewa?
Jamani yuko huru, jimbo liko wazi.
Ndio, mimi sitaki.
Ushasikia yuko huru, kwa hiyo jimbo liko wazi.
Kwa nini usifuatiliwe wakati tayari imeshaingia kwenye makubaliano ya mahusiano? Unajua makubaliano ya mahusiano ni ya maneno, lakini yameshapitishwa kwamba mimi na wewe tutakuwa pamoja, hakikisha hauna mtu mwingineo na mimi sio na mtu mwingineo. Ikitokea zinachapwa. Si ndio? Kwa nini unakuwa na mtu wakati unajua una mahusiano?
Ah ah.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.